Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study kinacholetwa kwenu kutoka kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi cha dakika 90, kipindi maalum cha maswali na majibu kutoka upande wowote. Lakini leo ikiwa ni mwisho wa mwaka, tumeomba na tumependelea kubadilisha kipindi chetu kuwa leo ndio kipindi cha maswali na majibu cha mwaka huu, ili kuweza kutoa nafasi ya kuweza kufanya ripoti na yaliyojiri kwenye Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba anatupa kibali hiki cha kuweza kufanya dakika 90 za maswali na majibu kwa siku ya leo. Tulituma ujumbe, tunategemea, tunaomba na kushukuru kwamba mmeweza kuingia, na tunategemea kwamba najua kwamba itakuwa dakika 90 leo na sio dakika 90 mwisho wa mwezi kama ilivyo kawaida yetu. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkonyi ili aweze kutupa utaratibu wa kipindi cha siku ya leo, na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, dada yangu Priska Mungai Mshana kwa ukaribisho, na karibu wote katika kipindi chetu cha Bible Study lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Wakati tunaanza hivi sasa, tafadhali karibisha wengine kwa ambao mko katika live environment, karibisha wengine kama watatu popote pale ulipo duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili kipo hewani. Karibisha kwa ile pata katika WhatsApp. Na wakati unafanya hivyo basi, kama hujafanya hivyo ama kama unatusikiliza siku yoyote ile na bado hujakufanya, tumia nafasi vile kuingia katika YouTube, ivute ile Umoja Church Bible Study, just like that, Umoja Church Bible Study, subscribe, bonyeza kengele. Siku nyingine tukiwa hewani, basi utapata nafasi ya kupata vipindi vyetu. Haitakuwa mbashara, lakini utapata vipindi vyetu kwa njia ile ya recording. Nijaribu kuangalia kama namuona mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji kiongozi, ili tufungulie kwa kipindi kwa sala jioni. Kama simuoni nitamwita mchungaji Mangesho.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Yuko basi, nimkaribishe moja kwa moja baba. Ni mchungaji kiongozi wa huduma hizi ya makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, atufungia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana Reverend.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Basi nifungue kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako Mungu. Asante kwa kibali kizuri ambacho umetupa siku ya leo, ambacho tunakwenda kujadiliana kwa njia ya maswali na majibu kutoka kona mbalimbali, na kwenda kuweka viongozi wetu mikononi mwako na kwenda kuratibu kipindi hiki, lakini tunakwenda kumweka kila mmoja mikononi mwako katika kuuliza na katika kuchangia kwa kujibu. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, umjenge kila mmoja na mwenzake katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa sala hiyo nzuri ya kutufungia kipindi. Na kama alivyosema pale dada Priska hapo awali kwamba umeingia kuchelewa, siku ya leo ni Alhamisi ya tatu ya mwezi. Kwa kawaida kwa kipindi cha kawaida Alhamisi ya mwisho kila mwezi wa kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90, lakini kwa mwezi wa 12 huwa tuna switch kidogo tu zile Alhamisi mbili za mwisho. Hii ya tatu tunaitumia katika zile dakika 90 za maswali na majibu, and then ile ya mwisho Mungu akijalia tufikishe pamoja wiki ijayo, ambayo itakuwa ni Alhamisi ya mwisho kwa mwaka huu wa 2023. Tutaifanya kipindi kwa namna mbili. Cha kwanza tutawapa mrejesho ama report ya vipindi vyetu kwa mwaka mzima vilivyokuwa vimekwenda, tukiwa tumeegama katika yale ambayo mlikuwa mnataka kujifunza, and then tunategemea basi kutoka kwako tuweze kupata masomo mapya ama titles mpya, topics mpya ambazo unatamani tuweze kutafutia walimu waweze kutufundisha kwa mwaka unaokuja wa 2024 kuwa tayari katika hilo. Lakini kwa hivi leo basi tunaingia moja kwa moja katika maswali na majibu kwa dakika 90. Nakumbuka kuna tulikuwa tumeweka agano vipindi viwili, maswali mawili ambayo yalikuwa ni kiporo.
fulani hapo utasikia simu yako imekuwa muted. Nilikuwa najaribisha kidogo kucheza na ile echo, kwa hivyo usijali. Naam. Tulibakiza maswali mawili ama tuseme hatukupata muda mrefu mwafaka wa kuweza kushughulikia vizuri maswali yale mawili, na ninaona uliza maswali wapo katika kipindi. Mwalimu ambaye kuwafundisha last week naona bado hajaingia, na muamini Mungu kwamba atakuja kuingia baadaye. Brother Al na kuona kutoka pale Houston, dada Messi na kuona kutoka pale Connecticut. Basi nitaanza na dada Messi, swala lake hatukulizungumzia kabisa. Nitakupa nafasi ya kuingia tena hewani uliuze tena, and then tutajaribisha kulijadili kadri ambavyo Mungu atakuwa ametujalia. Karibu dada Messi.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Asante kaka Jerry kwa nafasi hii, napenda kumshukuru Mungu. Swali langu nafikiri lilikuwa kuhusu kuhani. Kama mwalimu alivyokuwa ametueleza kwamba kuhani ni anakuwa amepakwa mafuta, si mchungaji, si mtume, si nabii, si mwinjilisti, si mwalimu. Yaani kwamba zile karama tano kwenye ukuhani haupo, ni kwamba kuhani ndio tofauti, anakuwa amepakwa mafuta. Sasa swali langu likaja ni kwamba pia akawa ametueleza kwamba kuhani anaweza kuwa mtu yeyote, unaweza ukamdharau, anaweza kuwa mtu yeyote tu akawa ni kuhani. Sasa swali langu likaja ni kwamba inakuwaje kwamba huyu ni kuhani? Kwa sababu walitupa mfano kwamba kama baba mchungaji kwamba ni kuhani. Sasa inakuwaje huyu ni kuhani? Labda niweze kuweka zaidi kwamba mimi ninachoelewa kwamba kuhani ni mtu yoyote ambaye ni mpatanishi. Ina maana kwamba ukimpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukawa mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, ina maana kwamba ukiweza kumuongoza mtu yoyote sala ya toba akaokoka, ukiweza mtu yoyote kumhubiria neno la Mungu akaamini akampokea, wewe ni kuhani. Ndio maana Yesu akaitwa kuhani mkuu, kwa sababu yeye ni mpatanishi, alikuja kutupatanisha baada ya sisi kuwa tumetenda dhambi, tumetengana na Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutupatanisha. Kwa hiyo alipokuja kutupatanisha, ndio maana akaitwa kuhani mkuu. Kwa hiyo ninavyoamini kwamba mpatanishi yoyote ni kuhani mkuu. It means anybody ambaye anamwamini Mungu na ameokoka na anafuata kanuni za Biblia, huyo ni kuhani, kwa sababu huyo tayari ni mpatanishi. Amen.
Amen, amen. Sana sana katika hilo. Kwa hivyo labda nikukunje mkono kwa maana hiyo basi, je, una shy away ama una walk away kwenye ile notion alikuwa amezungumza ama katika discussion kwamba awe ni mpakwa mafuta, and in this case unaigama kwamba kwa mtu yote ambaye ni Mkristo ameokoka na ni mpatanishi, huyu mtu anaweza akaitwa kuhani.
Yes, kwa sababu unapookoka unajazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndo mafuta yenyewe tunakuwa tumepakwa. It means ukishaokoka automatically utaombewa, and then as you go, as you learn, unajazwa na Roho. Hiyo Roho tunaita ni mafuta. Kwa hiyo hayo tayari ni mafuta matakatifu umekuwa ushapakwa. Kwa hiyo it means wewe ambaye tayari umeokoka na umepakwa mafuta, wewe ni mpatanishi, kwa hiyo wewe ni kuhani.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Basi nafikiri ameweza kuliweka vizuri na ufafanuzi huo. Bado mwalimu hajaingia, nikisema mwalimu amemaanisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi ambaye alifundisha somo hili last week, lakini nafahamu kwamba huku ndani mko wateule wengi ambao mnaweza tukajaribisha kulichangia hili. Je, una mtazamo tofauti na aloleta dada yetu hapo? Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, nitakupa dakika 3, karibu. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho, nakumbuka ulikuwa na concept tofauti kidogo kama nakunukuu vizuri, na muda haukuturuhusu. Kama kutoka nafasi nzuri, labda nianze na wewe. Mtumishi anasema kwamba, alimuuliza swali hapo kwamba yeyote ambaye ni Mkristo ameokoka na ana upatanisho, huyo ni kuhani. What says you?
Yes, nashukuru sana kaka Jerry, na nadhani concept ambayo dada Mesa amezungumzia isemi kama sio sahihi, kwa sababu neno kuhani official, yani, okay, neno kuhani lilikuwa ni neno officially kipindi kile cha wakati wa Yesu, wakati wa Agano la Kale, nasema lilikuwa ni neno official. Sasa hivi neno kuhani aliko kwenye mzunguko, yani sidhani kama ushawahi kuona title ya mtu inayosema kwamba okay, leo tunamkaribisha kuhani so and so asimame hapa. Sana sana tunasikia mchungaji, reverend, apostle, tunasikia mzee wa kanisa, tunasikia mama mchungaji. Kwa hiyo neno kuhani, sasa neno kuhani lina sehemu gani sasa hivi? Kwa hiyo ni kurudi back kama alivyosema alipozungumzia Damese, nadhani linamaanisha tu mtu, yani mtu yote anaweza akabandikwa hilo neno as long as yupo kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu. Lakini kiheshima zaidi, labda niseme hivi, huwa lina reference nadhani wale ambao ofisi zao ziko juu zaidi, kwa mfano kama mchungaji, unaona. Kwa hiyo tuseme kwa mfano mzee wa ushirika, au kwa mfano tuchukulie kwa mfano Kaka Jerry, tuseme yes, kazi yako ya ukuhani ni nzuri sana, unaona, there's nothing wrong with that. Maana hiyo title haitumiki tena kama ilivyokuwa zamani, lakini nadhani ili kuipa hiyo title heshima yake, nadhani ndio huwa tuna reference, lakini hilo neno kama official name sidhani kama linatumika tena sasa hivi. Asante. I mean, kama official name sidhani kama linatumika tena.
Amen. Asante sana kwa kutuanzia hapo, na nimefurahi kwamba umebaki katika hilo. Kwa sababu ukiangalia katika Biblia, na nitajaribisha kutafuta ile mistari ambayo ameitumia mwalimu last week, katika version yetu ya Kiswahili, palipotamkwa neno kuhani, na nita invite wengine wapekue mistari pale. Ukiangalia version ya Kiingereza, neno lile ama mstari ule, ile ile sehemu ambayo imetamkwa kuhani, wamemwita prophet, right? Sasa hapo ndo inakuja hiyo discussion na kuelewa kabisa upande unaokuja hapo mtumishi, kwamba je, hao leo tunao? Kama ulivyosema ni kweli. Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye ameshafika sehemu akasikia fulani anaitwa timkaribishe kuhani fulani. Is one thing basi kwamba nimkaribishe kuhani wa zamu, lakini kuna kumkaribisha kuhani afundishe, lakini na uhakika wengi wameshasikia kitamko kwa Bwana prophet so and so atakuwepo. Na wakati tunapekua hili, basi naomba nimchokoze kakangu Alan kutoka pale Houston. Najua ana kitu katika hili. Au endelea.
Kaka Jerry, samahani kidogo.
Naam.
Yeah, kuhani actually mpaka the true meaning kwa Kiingereza ni priest, sio apostle, ni priest.
Mhm. Okay.
Kwa mfano kuhani mkuu Biblia inasema kwamba the high priest. Kwa hiyo kuhani kwa Kiingereza ni priest.
Mhm.
Kwa hata ukijaribu kuangalia kwenye Biblia, kuhani ilikuwa anytime ukiangalia kwenye translation kuhani, kama sijakosea, kwa Kiingereza inasema ni priest. Asante.
Amen. Asante katika hilo, na nitaendelea kupekua. Najua niliona kama sehemu kama mbili hivi. Lakini nimkaribisha wakati napekua hilo, nimkaribishe Brother Alan. Najua ulikuwa una swali lako lilikuwa limeegama upande huu. Karibu.
Bwana asifiwe. Ya kwangu mimi naona kwamba nani mchungaji Kapipi alikuwa anataka kuweka kwamba kuhani, yani alikuwa anaipa nafasi ile ile special ilivyokuwa wakati ule wa Agano la Kale, ambao kuhani akizungumzia kwamba kuhani ameteuliwa na Mungu, na kama ukitumia kwa Agano la Kale, Mungu anasisitiza kwamba nani, kwamba ukoo wa Haruni makuhani wa milele, yani kwamba hakuna ukoo mwingine.
Amen, amen.
Hata Wayahudi hivi sasa hivi kwamba makuhani wao bado wanategemea kwamba watatoka katika ukoo wa Lawi, sio kwamba nani watatoka katika kabila lingine. Sasa unaposema kwamba kuhani wa sasa hivi amechaguliwa na Mungu, kwa mfano hapa Houston kuna pastor ambaye yani kwamba ni uchaguzi wa Mungu, kwamba watu yani very special. Kuna pastor hapa Houston ameanza kazi, amemolest family member tangu akiwa na miaka 7 mpaka sasa hivi ana miaka 21. Amezaa naye mtoto akiwa na miaka 16, akaenda akamdrop nani, akamdrop fire station. Kwamba uchukulia kwamba mtu kama huyo afaa unasema kwamba huyo Mungu ndio chaguo lake, yani kwamba special, kwamba Mungu amefanya chaguo katika watu wote, Mungu amefanya special kwa mtu kama huyo. Kuna mchungaji Oklahoma nafikiri alimuua mke wake, akakaa na maiti ndani ya nyumba kwa nani, kwa maiti ya mke wake kwa miaka 3, kila siku anaenda madhabahuni. Afa unasema kwamba huyo very special, kwamba Mungu amechagua huyo mtu kumweka very special. Kwa kweli inaleta ukakasi kwamba kweli kwamba labda tunapenda anybody, tunapenda kuwakuza viongozi wetu, lakini Isifike kwa kiwango hiko kwamba kufikiria kwamba hawa very special kama ilivyo. Hawa wachungaji wetu ni wachungaji, wanaenda shule, wanasoma, wapo wa kiroho, lakini kwamba kuweka special ile ya nani, nadhani itakuwa ni hatari kabisa kufuatilia vituko vya wachungaji ambao wamesomea au wamekabidhiwa kanisa na baba yake. Kwa hiyo hivyo vitu kwamba si sahihi kuwapa hiyo cheo cha special, kwa sababu Petro mwenyewe anapoita makuhani anawaita Wakristo wote, yaani kwamba nyinyi makuhani nani, kabila nani, wateule wa Mungu, ameita karibia kila Mkristo, kama Paulo alivyokuwa anaita watakatifu wa Korinto, wa Efeso nini. Sasa lakini kwamba kutaka ku generalize kwamba hiki kizazi ni special, tunaweza tukawa tunaenda mbali sana. Amen.
Amen. Lakini Kahani, napo katika pointi yako which ni nzuri, huoni kama utakuwa una nitpick kwamba mapungufu ya fulani na fulani na fulani then yaashirie kwamba wote ambao katika ile katika kupaka mafuta hao sio kivile? Sababu hata katika Biblia ya zamani tunafahamu King David alishawahi kufanya alichokifanya, right?
No.
Lakini bado nguvu ya wafalme iliendelea kuheshimika. So kama tukiacha mapungufu ya hao wachache, then tukabaki kwa wale ambao tunaamini kwamba wako safi, kama kweli tukaamini hicho kitu, right?
Yes.
Mungu mwenyewe anajua. Wale ambao wako safi ni sawa tukasema kwamba kuhani yupo leo katika wote wale wa leo hii.
Hayupo kwa sababu kuhani lazima atoke ukoo wa Haruni, lazima atoke katika kabila la nani, kabila la Lawi.
Okay.
Kwani Musa peke yake ndo hajawahi kutoka kabila la Lawi. Amen.
Amen. Basi nafikiri ndio point ambayo nilikuwa nafikiri zungumza last week kwamba wapo ambao wanaamini kwamba kuhani lazima atoke katika familia ile, katika DNA ile, wengine si makuhani. Which asante. Anikaribishe mtu mwingine kama kuna mtu mwenye kuchangia katika hili. Tumeanza na dada Messi.
Kaka Jerry,
Naam.
yani nataka kusaidia kwamba kuhani, yani kwamba kuhani kama alivyoita Petro ndio inakubalika kwa wote, lakini wale waliochaguliwa na Mungu kwa sifa zile special za Mungu, wale ni Walawi na watoto wa Haruni. Lakini sisi wengine ni makuhani kama tulivyoitwa na Petro, sio kwa ukuhani ule wa Kiharuni, yani kwa sifa za Kiharuni zile kwa kweli hatunazo zile sifa za Kiharuni, ni wao ukoo wa Lawi peke yao. Amen.
Sasa hapo kwenye sentence yako ya mwisho unajua italeta mdahalo zaidi. Umeashiria ama nafikiria hivyo, umeashiria kwamba wengine kumbe wapo ambao sio uzao wa Haruni wala walitwa na Petro, ama ukimaanisha Petro maisha bado mrudisha kule kule kwa Haruni.
Yes, nachomaanisha ni kwamba Petro alituita sisi wote, mimi na wewe, wewe ni kuhani, dada Messi ni kuhani, Pastor Absalom ni kuhani, Pastor Mangesho ni kuhani, Mchungaji Kapipi ni kuhani. Hivyo ndo alivyotuita. Yaani sio kwamba special, the special alivyoifanya kwa Haruni kwamba ukuhani wa milele, kwamba huyu nani, hiyo sio kweli, sio kwamba hakufanya hivyo. Yaani kwamba kuhani kuhani, kama wewe ni kuhani, dada Jessica ni kuhani, kwamba hivyo tulivyoitwa, hiyo ukuhani huo upo, lakini sio kwamba ule kwamba special kwamba kizazi hiki, nyumba hii itoke kuhani, nyumba hii isitoke kuhani, hiyo haipo.
Okay. Amen. Sana sana katika hilo. Naam, nikaribishe mtu mwingine mmoja katika hii topic ya kuhani kabla sijarudi kwa muuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Bi Favor wa Illinois.
Amina, amina. Ubarikiwe kwa ukaribisho huo.
Naam.
Na mimi siko mbali na watumishi wa Mungu, hasa mtumishi wa Mungu Mese. Mimi ninavyoelewa, kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani, licha ya kuwa wachungaji, licha ya kuwa wachungaji. Mimi naweza nikawa kuhani, nikasimama madhabahuni nikahubiri, na tunaona hata watumishi wa Mungu wengi wakiwa wamesimama madhabahuni wanasema, oh, mimi ndio kuhani wa kusimama madhabahuni siku ya leo. Kwa hiyo naona kila mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka ni kuhani, ni kuhani.
Haijalishi awe mchungaji asiwe mchungaji, kama kweli amesimama na Mungu kumtumikia Mungu katika roho na kweli, ni kuhani. Na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Kabla sio kwa Messi kumaliza hili, naona mchungaji yupo katika line hapa. Kuna hilo aliyemwamini Yesu kama alivyosema dada Messi na kumwamini na akawa na hiyo calling, tuweze kumuita kuhani. And then kuna point azungumza mchungaji Mangesho somewhere there, nafikiri umeweza kuisikia. And then kuna hii concept nzima ya mafuta, aliyemwagiwa mafuta, nafikiri hilo liko undisputed. Kwa sababu najua umekwenda katika theology academy, theology university, wanasemaje kule? Wanasemaje kule kwamba ni lazima kifanyike hilo la kumwagiwa mafuta na kadhalika, ama wokovu wako by default, ubatizo wako by default ndio mafuta yako, and hence wewe ni kuhani? Karibu mchungaji Nasua.
Huko kwangu.
Nipo kwa mchungaji Nasua.
Aha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yes, ninakubaliana na wazo ambalo amesema dada Mese kwa sehemu kubwa, lakini pia mchango ambao ametoa Brother Alan kuhusu ukuhani kupitia ile njia ya kina Haruni, na pia ukuhani ambao Petro ameuzungumza nadhani kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9. Lakini tunajua kwamba picha nzima ya ukuhani ilikuja kuchukua picha tofauti pale ambako Yesu alikufa. Naambiwa pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Kwenye lile pazia ilikuwa ndio sehemu ambaye kuhani anaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuomba ya ondoleo la dhambi kwa ajili ya watu, anaingia mara moja kule. Yesu alipokufa sasa, lile pazia la hekalu lilipasuka, na maana yake kila Mkristo sasa ana ile mamlaka, ana ile nguvu, ana ule uwezo wa kuingia patakatifu patakatifu bila kumtumia kuhani. Pale ambako Paulo anasema sisi wote ni makuhani. Tunaweza sasa kuingia. Unaweza ukaomba we mwenyewe na Mungu akakusikia. Unaweza ukafanya chochote na Mungu akatenda. Kila mmoja sasa ana hiyo nguvu, kila mmoja ana hiyo power ya kwenda patakatifu pa patakatifu kama alivyokuwa anafanya kuhani mwingine yoyote kabla ya Yesu kufa. Kwa kila mtu ni kuhani in a way. Ndio maana sasa unaona hata kwa Tanzania kuna mtu anaitwa Kuhani Musa. Anasema kabisa mimi naitwa Kuhani Musa. Kwa hiyo na kwenye madhabahu yetu utaona mtu akinyanyuka, hata mimi ni kuhani wa zamu. Ni sawa, kwa maana kwa wakati ule yeye ndio anasikilizwa, tunasema ni kuhani wa zamu. Unapomuongoza mtu sala ya toba, Yesu, wewe ni kama kuhani wa zamu, kwa sababu kwa pale ulipo kwenye kile kitendo unamleta mtu kwa Kristo, kazi ya upatanishi ambao alikuwa anafanya makuhani. Kwa hiyo nakubaliana kabisa kwamba sisi wote ni makuhani, lakini sasa uwezo ukatembea tu njiani, bwana mimi ni kuhani. Unakuwa kuhani pale unapofanya ile kazi au ile ofisi ya kikuhani, unamleta mtu kwa Yesu, unamwombea mtu, unafanya jambo fulani la kimungu. Nadhani pale inaweza ika make sense zaidi. Sasa kwa watu ambao ni wachungaji, wao sasa wameshakuwa identify kabisa kwamba huyu ni mchungaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema huyu muda wote yeye ni kuhani, kwa sababu already ile ndio ofisi yake, yuko hapo, anatambulika hivyo. Kwa hiyo hiyo inaweza kawa na picha nyingine tofauti na responsibility ndio zinaongezeka hapo. Lakini mtu yoyote ni kuhani, na ndivyo ambavyo Yesu anataka kila mmoja awe kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine kwamba wewe ukimpata mtu ambaye anataka kuwa Mkristo, wewe unaweza ukambatiza Wewe mtazamaji unaweza ukaenda ukambatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ule ubatizo ukawa ni unatambulika, kwa maana ya kwamba kila mmoja sasa ni kuhani, anaweza akafanya hicho kitu. Sasa makanisa yameweka desturi zao kuangalia hizo position za namna hiyo, lakini in a way kila mtu ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana kwa jibu lako zuri hilo. Nafikiri sasa na nafasi ya kurudi kwa muuliza swali dada Messi kutoka pale Connecticut. Je, tupo pamoja?
Amina kaka Jerry, asante sana, tuko pamoja na baba mchungaji amefinalize vizuri kabisa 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 kwamba yeyote yule anayemwamini Mungu anaweza kuwa kuhani as long as unaweka upatanishi kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya yule aliyopotea unamrudisha kwa Mungu, wewe ni kuhani. Amen, asante.
Amen. Asante sana katika hilo. Naam, kama kawaida basi baada ya kuzungumza tukumbuke kubonyeza ile alama ya nyota nambari 6 itaturudisha katika ule usikivu wetu mzuri tuliozoea. Na kama unajua ni kipindi chetu, basi kwa hivi sasa kipindi hiki ni cha Bible Study ya Kanisa la Umoja. Kipindi hiki ni cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo kwa dakika 90. Tunamshukuru Mungu kwamba theluthi ya kwanza imekwenda vizuri, tumeweza kujifunza mengi tu katika ile topic ya kuhani. Nafikiri tuko tayari kuingia katika swali jipya. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute jina la kwanza pale ulipo. Tunaamini swali lako unaweza kuuliza vizuri kabisa na dakika 3 mpaka 4 ili tuweze kulichangia. Karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu, Mchungaji Magesho.
Amen. Nashukuru sana kaka Jerry. Nizidi pia kuwapongeza dawati zima la Bible Study, kwa kweli kazi yenu ni njema sana. Mimi swali langu natoka mstari Luka, ngoja nifungue hapa. Luka ule mlango Luka ule mlango wa 19 mstari wa 26. Luka 19:26. Kwa hiyo focus yangu ni mstari wa 26, lakini labda tumtoa haraka haraka tu backdrop ya mstari ukianzia hii ni habari kuhusu hii Biblia ya Kiswahili inasema mfano wa mafungu 10 ya fedha. Kuna huyu ndugu ambaye alikwenda safari akawaachilia jamaa fedha zake. Aliporudi, sasa tunafahamu hii habari kwa muda, kuna huyu alizalisha akampatia, kuna huyu alizalisha fedha akampatia, lakini kuna yule ambaye alikwenda kuichimbia chini na akasema kwamba anamwogopa bwana wake whatever, akanyang'anywa ile alikuwa nayo akapewa yule wa kwanza. Sasa ukiangalia pale ule mstari wa 25, sasa labda nianzie ule mstari wa 25, akasema kwamba wakamwambia Bwana anayo mafungu 10. Akasema hivi, nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Sasa swali langu linakuja hivi, ni kwamba yule asiye na kitu, kwanza ni kitu gani hicho ambacho hana ambacho atanyang'anywa? Lakini inasema hivi ya kwamba lakini kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa. Sasa swali langu la pili ni kwamba utamnyang'anyaje mtu kitu ambacho hana? Ndio swali langu hilo. Kwa ni kama A na B, lakini iko connected.
Amen.
Swali la kwanza, asiye na kitu atanyang'anywa, hicho kitu alichonacho ni kitu gani? Lakini vile vile utamnyang'anyaje mtu kitu ambacho hana? Asante.
Amen.
Swali langu liko hapo.
Amen. Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Luka 19 26. Nafikiri kila ambaye alikwenda Sunday school hata kwa siku chache chache atakuwa anakumbuka vizuri alipokuja mchungaji Magesho katika swali lake hilo. Hili limeegama kwa yule ambaye alipewa moja akazika, si ndio? And then akashindwa kutoa mrejesho.
Yes.
Naam. Sasa mstari wa 26 anawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Muuliza swali anataka kujiuliza, anataka tuchangie hapo. Hana ananyang'anywa nini? Karibu. Alama nyota nambari 6.
Tulichangie hilo. Luka 19:26.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri dada Messi huyu, karibu.
Amina, asante. Najua katika Mungu we all have something. Mungu kila mmoja amempa kitu. Yaani tunaweza tukajiangalia ukajiona kwamba hauna kitu. Mchungaji Magesho anasema unaweza kuwa hauna, lakini we all have something. Yaani kwamba sidhani kama Mungu ametuumba and then he didn't give us anything. We have something. You know, unaweza ukawa una pesa lakini una neno la encouragement. Unaweza ukawa una neno la encouragement, wewe una kitu fulani. Yaani Mungu ametupa kitu. Sasa katika kile kitu Mungu alichotupa hataki kwamba ukae nacho mwenyewe, anataka ushare na wengine. Ni sawa na I don't know if Elijah, Elia, nachanganyaga majina, alivyoenda kwa yule mama ambaye watoto wake wawili wa kiume walikuwa pia wanachukuliwa, mume wake amefariki, akamuuliza una nini mama? Akasema sina kitu. Akamuuliza una nini mama? Akasema na mafuta tu kidogo. So we all have something. Akasema hayo hiyo mafuta kidogo, nenda kaazime vyombo everywhere. You know, japokuwa alienda kuazima vile alivyoweza kuazima, it means angeweza kuazima vingi vingi zaidi, angeweza kupata zaidi. So whatever you have, if it's a little thing, au kwamba wewe mwenyewe labda kwa namna moja au nyingine unaweza usikithamini, usione kwamba ni kitu, lakini kitu mbele za Mungu. Kwa hiyo nachoamini kwamba we all have something, yani hakuna mtu ambaye hana kitu. Sometimes watu tunafikiria kitu ni fedha, mpaka una ujazo huo, una kitu fulani kama kimezidi ndio unajua una kitu, lakini kila mtu ana kitu Mungu amempa. Sasa katika hicho kitu Mungu anataka tukitumie kwa ajili ya wengine ili aweze kukubariki zaidi. Ndiyo maana ya kwamba yule alikuwa nacho, ile alipewa senti moja, yeye hiyo senti moja baada ya kutumia kwa ajili ya wengine akaenda kuifikia. That's what we do. We have something, instead of using for other people, unakuta kwamba tunatumia kwa ubinafsi au unakaa kimya, yani una huduma uitumii kwa kazi ya Mungu, uitumii kwa Mungu, unakaa nayo tu, yani unakaa tu. So that's what it is, kwamba ukiwa nacho na kama ukitumii atakunyang'anya, kwamba hicho ulicho nacho ambacho Mungu amekubariki, kwa sababu Mungu akisema hivyo ana makusudi, ana maana kwamba kila mtu kuna kitu amempa, kwa sababu kwa kuwa kila mtu kuna kitu amempa, kama ukitumii atakunyang'anya.
Amen. Amen sana sana Messi kwa kutuanzishia hapo mdahalo huo. Mwenye talanta moja kama nimekunukuu vizuri, hiyo moja aliyopewa sasa ndio hicho alichokuwa nacho. Hatuangalii kama halikuwa hana before, lakini hicho hicho ndio amepewa, na kama sikutumia vizuri Mungu anakuja ama aliyompa anakuja anakiondoa. Asante kwa kutuanzishia mdahalo hapo. Tuendelee. Kama kuna mtu mwingine, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Swali limeegama katika kitabu kile cha Luka 19:26. Tunafahamu wale wafanyakazi watatu walipewa talanta zao. Swali limeegama kwa yule ambaye alipewa moja, anaonekana kwamba alikuwa hana kitu, akapewa, akaifukia akiwa na uogopo kwa bwana, nilikuwa najua kwamba nikichezea nitaharibu, wewe una tamaa utakuja kunipiga, na paraphrase, akanyang'anywa. Moja swali nataka kusema kwamba utanyang'anywaje kitu ambacho hata ulikuwa hauna? Karibu alama nyota nambari 6, karibu tuendelee. Kama unazungumza na sije kwa teknolojia, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako tena, alama ya nyota nambari 6, yani star 6, utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Brother Alan kutoka Houston.
Ya, nitaka kusema kwamba hapa imetumika kama kivumishi kwa sababu hata ukiangalia hiyo mstari huo wa 26 anasema atanyang'anywa hata alicho nacho, yaani kwamba anacho tayari. Asiye nacho, juu amesema asiye nacho, lakini hapo chini amesema atanyang'anywa hata alicho nacho. Unaona, kwa hiyo ni maana kwamba walivyosema kwamba ana kitu ilikuwa ni lugha ya kuvumisha, yaani kuvumisha kwamba pale unapojisikia hauna kitu wakati una kidogo iko ulicho nacho iko pia utanyang'anywa. Amen.
Amen. Asante katika changizo hilo Brother Alan kutoka pale H Town. Nafikiri ameegama kule kule kukaa amekaa dada Messi hapo awali. Karibisha mtu mwingine. Alama ya nyota nambari 6. Tunaweza tukaiangalia hili kwa jinsi andiko lilivyokuwa limekaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri ni Josephine huyo, yeah?
Yes.
Karibu.
Yeah, mimi ni kuongezea tu hapo. Yaani mara nyingi tunajionaga kwamba mimi sina, ndio maana Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kwetu. Katika sehemu ambayo tunaambiwa ni mapenzi ya Mungu, pia kushukuru katika kila jambo, na hicho ndio kinachotukosi Wakristo wengi. Yaani Wakristo wengi hicho kinawakosi. Unakuta mtu anajiona kama hana kitu, anajiona kama yaani ameachwa, anajiona kumbe Mungu anakupa vingi, hata uhai, hata pumzi, hata uzima tu, afya, yaani vitu vingi unavyo. Sasa ile ambavyo kwa kujiona pia huna kitu wakati Mungu amekupa, kwa ndio sema hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho Mungu amekupa, pia wewe hutaki kukishukuru, hutaki kukiona kama unastahili, hata kwa hiyo hali unaweza ukakipoteza. Kwa hiyo yani ni kama vile pia fundisho kubwa kwamba yani kila mtu anacho. Kwa hiyo ni ushukuru, hata katika ile kawaida wewe unaweza ukaona hauna, unacho. Kwa hiyo ukifanya masiara utapoteza. Wewe unaweza ukawa unang'ang'ana, unalalamika leo sikukuu sina kiatu, mwingine analalamika hana mguu kabisa, wakati unalalamika huna kiatu, mwingine anacho mguu wa kuvalia hicho kiatu. Kwa hiyo inabidi tushukuru kwa kila jambo, kwa maana kama walivyotangulia waliochangia kwamba kila mtu ana kitu, lakini tushukuru kwa kila jambo. Yaani ni fundisho kubwa sana ambalo tunatakiwa tujifunze, kwamba mara nyingi sana tunajiona kama tumeachwa, lakini kumbe una kitu kikubwa ambacho ukioni kwa haraka haraka. Amen.
Amen, amen. Sana sana Josephine katika hilo. Najaribisha kidogo andamiza somewhere ili kidogo swali lifike katika level ya kipindi. Kama tunakumbuka vizuri hii hadithi ya hao waliopewa talanta, wote walikuwa hawana kitu. Huyu amepewa hicho kimoja, hakukipoteza, right? Hakukipoteza, hakulalamika, lakini hakukipoteza, alikiprotect na vya kuzalisha, then akaja akanyang'anywa kile. Nafikiri ndio swali limekaa upande huo, right? Hakupoteza. Nimeona wengi waliochangia wameegama katika kwamba bwana unacho, do it, you know, don't worry about it, it's right there, which is okay. Lakini ukisoma ile andiko vizuri, na wengi tunalifahamu, huyu kijakazi ama huyu mfanyakazi hakupoteza ile talanta, hakulalamika kuhusu hiyo talanta, but alisema tu kwamba nafahamu bwana wangu, kwa maana yule owner wao, yule rich guy, ni mtu ana sifa hizo ambazo zimeandikwa pale, kwa hivyo nikiichezea hii utakuja kuniadhibu. Nafikiri ndio ilikuwa pale. Sasa huyu alikuwa hana kitu, hajapoteza kitu, lakini amenyang'anywa. Nafikiri ndio swali limekaa hapo, labda tuliangalie kidogo katika kona hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Damesi.
Amina. Tunajeri, asante. Naomba nirudi tena. Kama ulivyosema kwamba bwana wake kwamba alimpa kitu, na sisi tunaweza kusema kwamba Bwana yetu ni Yesu Kristo, na nina imani kabisa katika Yesu Kristo we all have something through Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hauna kitu, kwa sababu kama unavyotaka kukazia point kwamba huyu mtu alipewa moja, huyu mwingine mbili, mwingine tano, lakini kuna mtu ambaye hana kitu. No, we all have something. Remember, kama ulivyosema Bwana wake alimpa, na sisi Bwana wetu Yesu Kristo ametupa. We all have something. You might not don't know what it is. Hapo ndio shughuli kuweza kujua what you have, lakini we all have something. Kwa hiyo katika hiyo something you have, Mungu anataka ushare na wengine. Mungu anataka you multiply, kwa sababu our God is a multiply God. Kwa hiyo Mungu anataka hicho ulicho nacho ukizidishe, kwamba usikiweke tu kwa ajili yako mwenyewe, ukizidishe chochote kile, kama wewe ni mwana maombi, kama wewe ni mtoaji, kama wewe ni mwombaji, kama wewe ni yani chochote kile ambacho Mungu amekupa ukizidishe kwa ajili ya faida ya Mungu kwa wengine. Kwa hiyo we all have something, kama huyo Bwana alivyowapa huyo moja, mbili, tatu, na Yesu Kristo ametupa. Kila mtu ana kitu, kwa sababu hawezi kusema kama hajatupa. We all have something. Amen.
Amen. Sana sana katika changizo hilo. Na takaribisha mtu mwingine mmoja kama una wazo tofauti, kama una wazo tofauti na hili. Na kutambua dadangu Josephine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Yeah, no, mi narudi kwako, ulifafanua swali ukasema huyu alipewa kupoteza, lakini tunarudi pale pale, alipoteza.
Kwa sababu alivyopewa kupewa ili akae nacho, alipewa ili azalishe, yaani alipewa sio kukaa nacho. Alipoteza ile, kwa sababu wenzake walizalisha faida walionekana. Kwa hiyo yeye alipoteza kwa sababu yule bwana wake aliexpect kitu, maanake ule muda, maanake kama alipoteza yale alipoteza, kitendo cha kurudisha ile talanta kama ilivyo, maanake alipoteza kwa sababu alitegemea faida, na yule bwanake faida ya kuipata akaamua kukaa nayo. Kwa hiyo yani tayari amepoteza, kama alivyoongea dada Meta, kama umepewa kitu, talanta yoyote, ufanye kazi ya Mungu au yoyote, haujaifanya, yani tayari unakuwa umeshaipoteza, japo unaona kama mbona sijafanya chochote, lakini swala lako unasema kupoteza, kwamba alipoteza, ndio maana akanyang'anywa. Amen.
Na katika eneo la Josephine, nairudi Tulsa sasa, Oklahoma. Kakaangu Mchungaji Mangesho, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja. Nashukuru kaka Jerry, pia nashukuru tu waliojibu, wamejibu vizuri kabisa, na yani nimepata jibu zuri kwa kweli, nimebarikiwa. So, labda tu kwa kuongezea tu hapo ni kwamba kitu chochote kile ambacho Mungu anakupa kwa ajili ya ufalme wake, you have to multiply it. Lazima kizalishe. Kama dada Mesa alivyosema, kwa mfano Mungu amekupa wokovu. Of course unajua kwamba mtu hawezi kunyang'anywa wokovu, lakini zile gifts ambazo Mungu amekupatia, kama let's say kama ni gift ya uimbaji, labda ni gift ya kulibariki mwili wa Kristo, ni lazima imultiply, ni lazima uitie kazini. Kwa hiyo usipoitumia, then ile anointing itanyanyuka kutoka kwako kwenda kwa mwingine, na wewe uta miss out kwenye baraka ya Mungu. Kwa maana nyingine Mungu atachukua ile, atakunyang'anya ile, kusema man, watu wangu wanakwenda motoni, you are doing nothing, let me give, mpatie mtu ambaye ataweza kunizalishia kitu kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kwa changizo hilo, na wale ambao tumepata nafasi ya kulishughulikia hilo swali la pili. Tunaenda vizuri kabisa na tunaendelea. Nafikiri tuko tayari kwa swali jipya, lakini tutaanza kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, jina la kwanza pale ulipo. Naamini dakika 3 za kutosha kabisa kuweza kutoa swali lako kwa ufasaha na kuweza kueleweka. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mwalimu Sofia kutoka pale Florida.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi nina swali kutoka kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa pili, lakini unaweza kusoma mpaka wa 3. Mimi nitasoma mstari wa pili, unasema, namjua mtu mmoja katika Kristo. Paulo huyo anasema yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, kwenye brackets ameweka. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Sasa swali langu, je, kuna mbingu ngapi mpaka Paulo anasema mpaka mbingu ya tatu? Lakini kuna bii yake ya swali hilo inatoka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 14, inasema, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi za vitu vyote vilivyomo. Sasa kuna mbingu na kuna mbingu za mbingu. Nilikuwa ninaomba msaada hapo. Amen. Barikiwe.
Amen, amen. Asante sana Mwalimu Sofia kwa maswali mazuri hayo. Wa kwanza alikuwa ni Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili. Na mtumishi ameisoma hapo. Labda tu kwa manufaa ya wengine, hebu tupe kidogo ka background, hili lilikuwa limetokea linaelekea wapi? Ilikuwa ni story ya kitu gani hapa? Ili Wakorintho pili.
Huyu ni Mtume Paulo. Ni Mtume Paulo alikuwa anaelezea hayo. Sasa mimi swali langu, yani nataka nijue maana huyu aliyenyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sasa ina maana kuna mbingu mpaka ya tatu, na hiyo mbingu ya tatu ni mbingu gani? Na kama kuna mbingu mpaka ya tatu, ina maana kuna zaidi ya mbingu ya tatu.
Amen.
Amen. Sasa tuko pamoja. Basi tutaanza neno la kwanza and then tutakuja katika kipengele cha B. Natumaini nimepata wapendwa, wa Korintho wa pili 12 mstari wa pili. Nitaisoma tena kwa manufaa wengine. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Muuliza swali ameona mbingu ya tatu pale, akataka kujua tatu ni ipi? Nikijaribisha paraphrase, je, kama nikiongeza hizi mbingu ziko ngapi? Si ndio Sofia? Hizi mbingu kama tumeweza kusikia kwamba ni mbingu ya tatu hii.
Ndiyo.
Naam, karibuni. Swali zuri kabisa, asante sana. Tutaanza na hilo and then tutakuja katika ile kitabu cha Torati. Mbingu hii imetamkwa hapa ni mbingu ya tatu. Muuliza swali anataka kujua kwamba ziko tatu ama ziko zaidi, na nyingine ni zipi? Hebu tuchangie hilo. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Nakupa dakika 3. Karibu. Karibu karibu. Na kwa maswali kama haya nakuwa na lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nilimsikia Mchungaji Mangesho, nitaanza pale then nitakuja Connecticut. Karibu Mchungaji Mangesho.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Okay, sasa labda tu kwa kujibu, sidhani kama kuna mbingu A, mbingu B, mbingu C, ni kwamba kuna level fulani za mbingu na kwamba labda mtu na kuna activities ambazo labda zinaendelea katika hizo mbingu tofauti na vitu kama hivyo. Mimi kama ninavyokumbuka nikirudi katika jiografia, na nitaomba wale wanasoma jiografia wanisaidie kati. In fact nimesoma HGL wakati sikumbuki vizuri, lakini kuna ile hali ya kudescribe nani different atmospheric levels. Kuna stratosphere sijui nini nini nini, sasa sikumbuki nani ile imenijia. Kwa hiyo nadhani Paulo alipokuwa anazungumzia hiyo hakumaanisha kwamba kiroho kuna mbingu tofauti tofauti kiroho. Nadhani mbingu ni moja. Kwa nadhani labda katika ile kudescribe yake sasa, of course mimi sielewi hiyo vision code, si kama alimuona huyo mtu wakati ananyanyuliwa kwenda juu. Kwa hiyo labda kwa ile vision aliyoiona, mimi nahisi, again I may be wrong, labda kuna walimu wengine hapa, atakuwa labda amenyakuliwa katika hiyo level ambayo tunaiona kama kijiografia. Sijui kama naweza kawa sio mfano mzuri sana. Of course tunajua kwamba kuna outer space, kuna hii hapa mimi tuko ambapo tunapumua, kuna ambapo ndege zinapita huko angani juu, alafu kuna ile outer space ya stratosphere na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani Paulo alikuwa anamaanisha kihivyo zaidi, lakini sio kwamba Mungu amegawanya mbingu katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mbingu ya kwanza ambapo kuna level fulani kinafanyika, alafu mbingu ya pili kuna kitu cha tofauti ambacho hakifanyiki mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa mbingu ya tatu. Mbingu ya Mungu ni mbingu, heaven is heaven. Hakuna mbingu different levels za mbinguni. Amen.
Amen. Sana sana kwa kutuanzishia mdahalo mzuri kabisa hapo, Mchungaji Mangesho. Nikimsummarize vizuri kabisa anasema kwamba mbingu moja, hamna level. Karibisha mtu mwingine. Kumbuka muuliza swali katika kitabu cha Korinto amekuta imetajwa mbingu ya tatu. Akabetua ujusi akasema, he, kumbe ziko zaidi ya moja. Je, hizo nyingine ni zipi? Na hii ya tatu ni level gani? Hebu tujaribishe kuchangia hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mese.
Amina, amina. Nashukuru sana. Wakati swali linaulizwa kidogo nilitabasamu kwa sababu the same swali aliuliza dada Specioza kwenye darasa, akauliza kwamba kuna watu wanakuwa wanaomba wanavunja mbingu ya kwanza, mbingu ya saba, kuna mbingu ngapi? Kama dada Specioza kwenye line atakumbuka aliuliza hilo swali. Na tukaja tukaambiwa kwamba ni fikra, it's just your mindset. Kwamba kama mchungaji Mangesho alivyojibu, kwa hiyo nafikiri ni uwepo wako na fikra zako.
Kwa sababu kama ndio tumesoma kwamba kuna mbingu, amesema kwamba alipelekwa mpaka mbingu ya tatu, lakini hata tulivyoelezewa na profesa akasema kwamba hakuna kitu kama hicho, ni kwamba tu ni mtu tu unavyokuwa unafikiria kwamba unaweza kuwa uko hapa ukafikiria Tanzania ukafikiria mbali. Kwa hiyo unakuta ni mtu kwamba tu anafikiria katika ile fikra zake, anaona kwamba kuna mbingu hii, kuna mbingu hii, kama alivyoelezea kwamba unaona kwamba ndege inaenda inapita mawingu inapita, ulikuwa unaona nyumba uzioni tena, unaenda unafikiri kwamba unavyokwenda juu ni kwamba labda unaenda kwenye sehemu nyingine. Labda kama kuna ufafanuzi mwingine nimesikia kusema, kwa sababu the same thing Jumamosi tu iliyopita dada Specioza aliuliza swali hilo hilo kwamba kunasikia watu wanakemea mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya saba, kuna mbingu ngapi? Na yeye aliuliza kitu kama hicho. Kwa hiyo na kwa jibu ambalo tulipewa kwamba ni just fikra za mtu kwamba, lakini there's nothing like that, kwamba kuna mbingu hizo zote ambazo zinatajwa. Amen.
Amen. Sana sana Dames kwa kuchangia katika hilo. Na labda kwa manufaa ambao watakuwa wanasikiliza hii katika recording siku zijazo, na nafikiri aliposema walipokuwa darasani alikuwa akimaanisha wakiwa katika yale madarasa yetu ya Umoja International Bible College UIBC, si ndivyo? Ilikuwa ni chuo cha Umoja ama kwa madarasa mengine tofauti?
Amina, amina, ndio, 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 ndio. Amina, amina, ndio.
Amen.
Darasa hiyo, yes, yes.
Amen. Kama hivyo ndivyo basi nafikiri Specioza atakuwa ni yule wa Chagula pale Canada. Alikuwa na swali kama hilo. Asante sana. Naam, tuendelee. Kuna mtu mwenye mtizamo tofauti. Majibu ya mwanzo yameegama kwamba is a figure of speech. Je, kuna mtu ambaye ana ufafanuzi kibibilia kwamba actually zipo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Jina la kwanza pale ulipo.
Dada Olivia Nyegezi, nilikuwa naomba na mimi yani hapo hapo kidogo, kwa sababu hata mimi nimeshasikia kwamba kuna mbingu ambaye anakaa mfalme wa Uajemi, yani Shetani, ambapo amekaa pale kuzuia maombi yetu au majibu ya maombi yetu kama alivyokuwa ameyazuia ya Daniel.
Naam.
Sasa kidogo na mimi napata utata kidogo inaposema kwamba ni mbingu moja ambayo tunajua ni mbingu ya Mungu juu. Sasa lakini hapo tunasikia kwamba kuna mbingu nyingine ambayo anakaa mfalme wa Uajemi ambaye tunajua ni Shetani. Sasa kidogo na mimi nawapo, yani nimeongezea katika swali juu ya swali ili na mimi niweze kupata ufafanuzi vizuri zaidi. Amen.
Amen. Wanasema kipele kimepata mkunaji. Ulichokisema kipo kwa ambao wanafuatilia Biblia vizuri, na nafikiri hapo sasa ndo utaona utamu hilo swali lilipokuwa limekuja. Nakaribisha kama kuna ambaye ana engo tofauti hapo. Je, ipo zaidi ya moja? Tupekulia katika Biblia ama tupe something tuweze kung'ata. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute, jina la kwanza pale ulipo ukaribie. Najua katika line kuna wale ambao wamekwenda katika theology school. Sasa sijui mliokaa kimya ambao nafahamu mmeingia katika madarasa ya theology, mmekaa kimya kwa sababu nakubaliana kama mbingu ni moja na that was figure of speech, ama ipo actually zaidi ya mbingu moja. And so especially kazia pale potoka langu Olivia kutoka pale New Jersey.
Yes, iko hapo kwenye Danieli 10:13.
Amen. Naomba tuifungue Daniel 10:13. Kama una na Biblia yako hapo, uko faster kidogo na miwani iko karibu, tukukaribishe. Umesema Daniel ngapi?
10:13.
Alright, Daniel 10:13. Basi nitajaribisha kuisoma kama ilivyoandikwa. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Sasa hii habari haijafafanua kidogo kuhusu mbingu, labda tuende kuiangalia angalia. Again, kama umeingia kuchelewa ama umelikuta swali katikati ama lilikupenyea pembeni, katika andiko lile la Wakorintho Ukifungua kitabu chako Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili, ya mwisho kabisa pale imetajwa mbingu ya tatu. Muuliza swali nataka kujua kama imeandikwa mbingu ya tatu, je, ziko ngapi na hizo nyingine ni zipi? Waliochangia awali wamesema kwamba is just a figure of speech, mbingu ni moja. Kuna mtu mwenye mtazamo tofauti? Wakati dadangu Olivia anaendelea kupikwa pikwa pale Danieli, labda itakuwepo pale kama kuna mtu mwingine mwenye wazo tofauti. Ukimya huu dada yangu dada Sofia unaniashiria kwamba inaonekana hamna jibu tofauti hapa. Watu wanafikiria kwamba ile ilikuwa ni usemi tu, tunaita figure of speech, kuitamka mbingu tatu, mbingu nne, saba, it was just a figure of speech, lakini mbingu ni moja. Kabla sienda kwenye swala lako la pili katika hilo la Korintho kwanza, je, tuko pamoja?
Mimi tupo pamoja, lakini kama kuna wachungaji watusaidie, kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hao nilikuwa nawaita wakakaa kimya, na nafikiri kwa sababu nilishasema kwamba kama wana mtizamo tofauti waingie tuokoe muda kuliko mtu aingie aseme kwamba nakubaliana na lile.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kutambua dada Anet, nisubiri kidogo, subiri kidogo.
kuna
Sofia.
aendelee kwanza pia kujibu, kwa sababu ukimwangalia hapa Paulo anaposema kuna mbingu ya tatu, maana yake ziko mbingu za aina mbalimbali. Ukisoma vizuri huo mstari, unless otherwise niambie kuwa andiko linaua, lakini kama ukiusoma vizuri unaonyesha ya kwamba ziko mbingu za
Okay. Amen. Nimekusoma. Haya basi nikuweka katika pause kidogo niende Minnesota. Mchungaji Anet Kapangalamona, karibu.
Amin. Asante kaka Jerry. Mimi ninakubaliana na neno la Mungu kwamba kama lilivyosomwa hapo kwamba mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini nimekwisha kusikia, sikumbuki, ni siku nyingi sana, nimekwisha kusikia kwamba kuna mbingu saba. Sina uhakika, lakini kusema kwamba mbingu ni moja sikubaliani nayo, sababu neno la Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, limenigusa sana hili swala la mbingu. Ni kweli kaka Jerry, kama unaweza ukaliweka kwenye kipindi chako kimoja kati ya vipindi ambavyo mtakuwa mmekaa na dawati lako kwa ajili ya mwakani, tutamshukuru sana Mungu ili tupate kujifunza. Lakini kusema kwamba mbingu ni moja sikubaliani nalo hilo, unless otherwise mtu aje atufundishe.
Amen.
Lakini hivyo ilivyoandikwa kwenye neno ndivyo ilivyo, na mbingu sio moja, sio moja, mbingu ziko zaidi ya moja.
Amen. Amen, amen.
Lakini nimeshasikia kwamba mbingu ziko saba, nimeshasikia, lakini sina maandiko ya kusaidia kwa sasa, lakini nitalifanyia kazi na nikipata nitakutumia majibu.
Asante sana. Yes. Amen, amen. Hizi ni sehemu ambazo nafahamu ipo katika ile dini ya wenzetu wanatamka zaidi hizo mbingu.
Amen.
Na kuna baadhi katika wanaumoja ambao nafahamu kwamba aidha walikuwa katika dini ile au katika dini yetu leo, ama walisoma philosophy zote mbili. Katika watu ambao najua walisoma philosophy zote mbili ni pamoja na wajina wangu Bishop Jerry kutoka pale Houston. Lakini najua katika philosophy hapa, labda nikimsikiza dadangu Sofia, wapo ambao wengine wamesoma katika hizi theology school. Ni swali ambalo kidogo limekaa kitheolojia. Basi nalazimika kumkaribisha Reverend Dr. Absalom Nasua atautumia udaktari wake katika hili swali. Karibu. Je, alivyotamkwa pale mbingu ya tatu inaashiria ziko japo tatu ama ziko zaidi ya hapo, Mchungaji Nasua?
Amen. Kwanza nishukuru kwa swali hilo la dada Sofia na kwa jinsi ambavyo dada Anet ameweza kulijibu. Ninaweza nikasema sina jibu la moja kwa moja, isipokuwa kitu kikubwa tujue kwamba hata kama ziko mbingu nyingi, lakini sisi mbingu tutakayokwenda ni ile ambayo yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sisi hiyo ndio tutakwenda. Sasa zinaweza katika ipo nyingine nyingi, lakini ile ambayo sisi tumeahidiwa ni hiyo ambayo ni ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na tujue kwamba hatuwezi tukajua exactly kitu ambacho Paulo alikuwa anakiona kwa sababu kimeandikwa. Hatuwezi tukajua exactly alichokuwa anakiona, isipokuwa the way maprofesa wanavyochambua hilo neno, kwa upande wao wa kisomi, na kubaliana nao pia kwamba inawezekana wameona katika engo hiyo, lakini kwa ujumla kama ukiniuliza mimi nitakwambia kwa inaweza kuwepo mbingu nyingi, lakini kuna mbingu moja ambayo sisi ndio tumeahidiwa, ambayo hiyo sisi ndio tutakayokwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana. Asante sana mchungaji katika hilo. Tumeweza kumsikia mchungaji akisema kitu ambacho one of things ambacho unapenda mchungaji wetu, kitu ambacho akiwa anahitaji muda wa kukuchungulia basi huwa anazungumza moja kwa moja kwamba hapa kuna kitu inabidi kakichungulie tena, lakini ameweza kutoa comments zake regardless katika hilo. Na nimekutambua hapo mchungaji Anet katika ulichokichombeza hapo, na imani kabisa kwamba tumeweza kusikia na kukinukuu. Umetutangulia kwa wiki ijayo tulikuwa tuzungumze katika haya masuala ya vipindi gani vya mwakani, basi tutaanza na hilo vile vile tutaliweka hapo. Lakini vile vile nalazimika basi nirudi kwa amen, nirudi kwa dada Sofia.
Amen. Na kwa jinsi ni kwa uelewa wangu mimi, mbingu kwa neno jingine unaweza ukaliita anga. Kwa neno jingine inaitwa anga. Ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo lakini ni swali zuri sana na nitajaribu kuwatafuta watu wanaojua maandiko na mambo ya kiroho zaidi ili wapate kutufundisha. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Naona unaegama kidogo kama kule alipokuwa kakaangu kutoka pale Tulsa, Oklahoma, katika hicho. Tutakifanyia kazi. Dada Sofia pale Florida. So far vipi, tuko pamoja?
Amen, amen. Mimi nimefurahi tu hiyo hitimisho la mchungaji, lakini pia na hitimisho la dada Anet ya kwamba tupate kama ni profesa uzuri, tuna chuo chetu sasa hivi na tuna walimu wazuri, basi waje watudadavulie vitu vyenye utata kama hivi, na Mungu atakubariki sana. Amen kaka Jeff.
Amen, tutafanyia kazi. Sasa najua tulizungumza kwa kirefu kuhusu Wakorinto, hebu turudi katika kile Torati 10:14. Ulikuwa unasema
Aha, Torati 10:14 hapa inazungumzia mbingu na mbingu za mbingu. Nadhani arudi pale pale, yani kuna mbingu na kuna mbingu.
Nitakusema. Yeah.
Maana nikawa nataka na kujua kwamba pengine labda kuna mbingu zaidi ya tatu.
Amen. Yeah. Sasa nimeelewa kwa nini ulisema kwamba itakuwa ni swali B. Naona kama yameegama mule kwa mule, lakini bado nitoe nafasi kama kuna mtu ambaye labda anaweza akatuweka sawa katika hilo. Mbingu, umesema mbingu na nini? Mbingu ya mbingu,
Kuna mbingu na kuna mbingu za mbingu.
mbingu za mbingu. Amen. Naam. Kumbukumbu la Torati ndipo alipotoka nayo hiyo mtumishi wa Mungu dada Sofia 10:14. Kumbukumbu la Torati 10:14. Nitajitahidi kuisoma vile ambavyo imeandikwa, na inasema hivi: tazama mbingu ni mali za Bwana. I'm sorry. Tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Sasa hilo tumizi kwamba mbingu ni mali za Bwana, nafikiri hata kwa Kiswahili hapo tayari kinaashiria kwamba iko zaidi ya moja. Narudi kwa dada yangu kutoka pale Minnesota na kaka yangu kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Ukisoma tu katika Kiswahili baada ya kusema mbingu ni mali ya Bwana, nasema mbingu ni mali za Bwana.
Yes.
Na mbingu za mbingu. Naam, tujaribishe kulichangamkia hilo. Kama yupo ambaye anaweza akajaribisha kuliaddress tumizi hilo, mbingu ni mali za Bwana na mbingu za mbingu.
Na alafu kwa kuongezea tena hapo hapo, yani inaonyesha kabisa wazi ya kwamba kuna mbingu zaidi ya moja. Ukienda hata kwenye Torati 28:23 inasema na mbingu zako
Zilizo juu ya kichwa chako, ina maana ni zaidi ya moja. Anasema zitakuwa shaba, na zilizo chini yako zitakuwa na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Amen.
Lakini pale pointi yangu, zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Lakini hapa kama ukitenda uovu, ukitenda laana, vitu viovu, zitakuwa shaba.
Amen. Na umesema hii ya pili ilikuwa ni Torati ngapi? Samahani.
Hii hapa Kumbukumbu la 28:23.
20 na. Amen. So ninukuu vizuri hapa. Na nafikiri kama ukinikubalia dadangu, ya maswali niliyoyaona yote yanastahili kuwa katika one topic, right? Kama tukiweza kulijibu kikamilifu lile la kwanza, nafikiri hili B tunaweza tukaingia nalo huko. Sasa kama ukiniruhusu, tutaweka katika zile topics ambazo tabidi tutafute mtu aweze kutuweka sawa katika hilo, sababu kama tunatofautiana kwamba mbingu iko moja ama iko zaidi ya moja, then hii mbingu za mbingu right itatupiga mweleka.
Amen, amen.
Umeonaje katika hiyo?
Amen, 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 amen.
Amen. Asante sana. Wow, maswali mazuri sana siku ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Mama Anet.
Amina. Mimi nilivyoelewa mbingu za mbingu ni hizo hizo mbingu, lakini zilizo juu ya mbingu zingine, kwa maana kwamba iko mbingu zaidi ya moja.
So dakta. Na ndio nikasema katika matumizi ya lugha ya Kiswahili tukisoma za badala ya ya inaashiria hivyo, lakini katika swali lake la awali bado hatujafika kwa at least kwa jicho na sikio la dawati hatujafika somewhere ambapo tutasema kwamba tuna conclude then majority tuna conclude kwamba mbingu ni moja ama ni zaidi.
Yeah. Yes. Oh, yeah. Okay.
Kwa hivyo tutaliweka hili katika vipindi vile vinavyokuja mwakani ili tuweze kuanza hapo. Amen.
Amina, amina. Na namuomba Mungu sana anisaidie. Kuna mtumishi mmoja hivi nilikuwa najifunza somo la maombi ya kupenya mbingu na nili practice nikiwa Wisconsin. Oh, Mungu wangu. Oh, sitaki kusema mengi. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana. Asante sana katika hilo. Kama una simu yako utaangalia, utajua kwamba theluthi ya pili katika zile tatu kwa siku ya leo zimeweza kuisha vizuri kabisa. Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu kwamba topic zinaenda vizuri. Sasa tuendelee kuchangamkia theluthi ile ya mwisho kwa siku ya leo. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, tuna imani swali lako unaweza kuuliza vizuri kabisa ndani ya dakika 3 mpaka 4 na tutapata muda mzuri wa kulichangia. Karibu tuendelee. Kama unazungumza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri huyu ni kutoka Arusha, Tanzania. Dada Glory, karibu.
Asante. Nashukuru sana kaka Jerry kwa maswali mazuri, na nilikuwa ninatafakari nilipokuwa hilo swali liliulizwa. Sitaki kukata uliposema, lakini ninaomba kila mmoja aliyoko kwenye laini achukue aina zaidi ya mbili za Biblia asome. Ukisoma Biblia neno inasema ni mbingu zitakauka, lakini Biblia nyingine hii ya kawaida inasema mbingu za mbingu. Kwa hiyo ningeomba, kwa sababu ninaona hapo ni kama ni lugha, natamani watu wasome Biblia zaidi ya tatu, alafu tutakapokuja next year tutakuja na majibu mazuri, maana Roho Mtakatifu atakuwa ametufunulia sana. Kwa hiyo ninaomba niwaombe watumishi wa Mungu walioko kwenye line tusome Biblia zaidi ya tatu. Nilikuwa ninaangalia Biblia zaidi ya moja, naona wametumia neno mbingu, lakini tunapokuja kwenye anga anasema anga la kwanza, anga la juu. Kwa hiyo neno anga linatafsiriwa tofauti ya mbingu. Kwa hiyo ninaomba wenzangu wote tulioko, nikiwa pamoja na mimi na dada yangu mama mchungaji Anet, twende kwenye Biblia zaidi ya tatu. Hata kwenye simu yako ukigogo Biblia utaweza ukapata majibu zaidi. Asanteni.
Amen. Amen, amen. Asante sana.
Amen, amen mtumishi. Mungu akubariki sana. Hata mimi niligugo wakati tunaendelea na kipindi, niligugo nikapewa hiyo tafsiri hiyo kwamba mbingu unaweza ukaita pia anga, unaweza ukaita pia dunia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nitatafuta usaidizi zaidi wa watu wa Mungu ambao wako deep.
Ni tofauti.
Nilivyogugo kwenye Google yangu ndio iliniambia hivyo.
Kwa hiyo sasa sitaki sana kwenda kwenye Google kwa masuala ya kiroho kama haya. Tuwatafute watu ambao.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Asanteni sana na asante sana Da Glory, mwalimu wetu kutoka pale Arusha, Tanzania, kwa angalizo hilo, na naamini kabisa kwamba especially tunapokwenda katika mwaka huu mpya ujao wa 2024, kipindi kitaendelea kupanuka zaidi katika engo hizo. Tutakuwa tunatumia Biblia zetu ipasavyo. Naam, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, nikaribishe swali jipya. Karibu. Kama unazungumza na Aha, amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Amen, amen, amen. Niliona kimya sitaka kumkata mtu, kwa nikasema ngoja nisubiri kwanza. Kwa hiyo hopefully nikauliza swali lingine, ni sawa?
Absolutely.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na swali tofauti kidogo, na labda niseme ni swali labda la kiuzushi or something like that. Sisi kama Wakristo huwa tunaambiwaga kwamba tusiseme uongo, tusidanganye, na labda ni swali ni zaidi kwa watu wanakaa huku labda kuliko nyumbani Afrika.
Tunapenda hilo.
Tunapokwenda kwa madaktari au unapo sign documents, unakuta documents ziko kama kurasa kama 6 7 hivi, lakini pale inasema kwamba by signing here you agree ya kwamba umesoma na umeelewa kile ambacho ulichokisoma, una sign. Hata tunaponunua simu, tunapofanya updates, kuna kurasa nyingi zinasema kwamba unakuta wakati mwingine huwa tuna sign tu bila kusoma. Je, hapo hatujasema uongo kama Wakristo? Tunasema kwamba tunakwenda kwa daktari labda kabla hujafanyia operation whatever, kuna hii documents ambayo yako kurasa na kurasa na kurasa, na wakati mwingine hata sehemu nyingine huwezi ukasign mpaka umescroll chini, yani ndio inakupa nafasi ya kusign. Na nasema kwamba by signing here you agree ya kwamba umesoma na unaelewa na you know whatever kikitokea. Sasa nilikuwa na swali hapo, je, kama Wakristo, is that the right thing to do au tunatakiwa tusome wakati wote? Kwa hiyo swali langu limekita hapo. Asante.
Amen. Asante sana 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 kwa swali lako zuri, mtumishi wa Mungu. Nafikiri tumeweza kulisikia vizuri kabisa vile ambavyo unakuwa unakorokochoa korokochoa na kujibu yale maswali katika zile forms. Unajua kabisa kwamba hujasoma, lakini unafahamu kwamba ili uweze kuendelea katika next page you have to say yes. Umesoma na unasema kwamba umesoma ili uweze kuendelea mbele. Je, hiyo ni dhambi? Nafikiri ndio anapokwenda mtumishi hapo. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, karibu tulijadili hili. Karibu, karibu, karibu.
Bwana Samani, nataka nichomeke kitu hapa.
Amen. Aha.
Dada Sofia amenitumia ujumbe hapa, amesema hilo sio swali la kizushi, ni swali la kibibilia kabisa.
Naam.
Kwa hiyo nataka kuongezea hapo kidogo.
Apenda, apenda, asante sana. Asante sana. Naam. Haya, swali hilo. Uongo mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu Dada Glory.
Hakunaga uongo mtakatifu, uongo ni uongo na dhambi ni dhambi. Mara nyingi sana watumishi wa Mungu tumepita mahali ambapo ukiangalia ni neema ya Mungu inatuweka tukawa kama tulivyo. Ni vitu vingi sana, hata si hicho tu, ni vitu vingi sana kama Wakristo tunajikuta hatuendi straight. Alipokuwa anauliza hilo swali, nilikuwa ninatafakari juu ya Ibrahimu na nikatafakari juu ya Isaac. Ibrahimu alivyosema kwamba huyu si mke wangu, ni dada yangu, lakini ukisoma kwa undani unakuta ni mtoto wa mjomba wake. Kwa hiyo na hata Isaac alienda kuoa kwa mjomba wake, anaweza akawa kweli ni dada yake, lakini kwa akishaolewa ni mke wako, kwa sababu kisha muoa au tena dada anakuwa mke. Kwa hiyo kusema si mke ni kitu kingine, ni kwamba Sasa ninapotafakari hili, ni kitu ambacho tunatakiwa tukae kama Wakristo tuone. Mara nyingi Mungu ukiangalia kwenye ile Kumbukumbu la Torati, kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Maanake unatakiwa utumie akili ili ufanye mapenzi ya Mungu. Pitia ile kitu unachoambiwa usome, ukisome, ukielewe, usaini. Usipofanya kama ilivyo, basi kama umesema kwamba nimesoma na hujasoma, huo ni uongo. Nimesoma na kumbe sijasoma, huo ni uongo. Ulienda na hujaenda ni uongo. Mimi ninachotaka kusema, lile neno hukufanya kile kitendo kama kinachotakiwa kukitenda na ukasema umekifanya, ni uongo. Na kama ni uongo, uongo ni dhambi.
Amen.
Usiseme uongo. Asanteni.
Amen. Asante sana. Asante sana katika hilo. Nilikuwa napata comments pembeni huku. Kuna mtu amenikumbushia. Nafikiri katika amri zetu ile 10, nafikiri ni ya 9 ile, ambayo inazungumzia hilo. Haya, tuendelee. Muuliza swali anasema, na labda I mean hata walipo nyumbani nafikiri wanaweza kalielewa hili. Unapokuwa unajaza forms fulani fulani ambazo
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen, amen. Sasa afadhali amekuja daktari, kwa sababu hawa ndio wanaotukamataga hawa, wanatuwekea zile forms tuzijaze,
Yaani
Yes.
and then usiposema yes then haiendi page ya pili.
haya, mimi
Sasa dada Winnie, mnatoweka katika dhambi, mnatutega ama inakuwaje?
haya
Karibu.
ya, okay, sasa katika hili mimi nitaongelea labda katika sehemu mbili tofauti. Kuna sehemu ambazo mtu unakuwa unajaza na hauna mtu wa kukusaidia, na kuna sehemu ambayo unaweza ukawa unajaza na kuna mtu yuko hapo mbele yako anakutaka usaini. Mimi ambacho nakifanyaga mara nyingi namwambiaga, can you tell me in short like what does this mean? Kwa hiyo kama kuna swali pale ninauliza. Na upande mwingine ni ule ambao unakuja vitu kwenye, kwa mfano kwenye simu. Simu inakuletea inakwambia kwamba kuna software mpya imekuja na unatakiwa usome, na kweli wameviandika hivyo vitu. Kwanza vingine ni maandishi madogo sana, huwezi ukasoma vizuri, na ni kurasa baada ya kurasa baada ya kurasa. Kwa hiyo ili wewe uweze kuendelea na ile peji ya pili au software yako iweze kuupdate kwenye simu, unashuka chini unasema I agree kabla hujasoma. Kama alivyosema dada Glory ni kwamba tunasema ndio kwa kitu ambacho hatujakifanya, huo ni uongo na hiyo ni dhambi. Lakini kama uko labda ni benki ama uko hata kwenye mambo ya kununua nyumba, kuna kuaga na makaratasi ambayo huwezi ukasoma kila kitu kila kitu kila kitu, ama hospitali, yule mtu ambaye yuko na wewe, mara nyingi mimi nasemaga, saa nyingine natumiaga hata language kwamba I don't understand what does this mean, can you tell me in a summary what does this mean kabla sijasign. Kwa hiyo anakuwa amekueleza kwamba hapa hiki kipengele ni hivi, hapa tumefocus kwenye hiki na hiki. Kwa hiyo unakuwa na ile idea ya kwamba ni nini kiko pale kabla hujasign. Lakini kwa zile ambazo zinakuwa kwenye simu, ambazo na mimi kwa kweli nimekuwa nikifanya hivyo, na namshukuru mtumishi Mangesho alivyoleta hili swali, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo huwa tunavifanya tu kwa experience and we don't really think kwamba hii ni dhambi ama sio dhambi. Kwa hiyo limenifanya nikafikiria kidogo, na sijui kama nitaweza kuafford kukaa kusoma especially labda kwenye simu na vitu vingine ambavyo wanakuletea update na kuzisoma zile. Kwa hiyo Mungu atusaidie, na nyingine ni kwa rehema za Mungu, lakini kwa sababu tunaishi kwa rehema za Mungu vile vile hatutakiwi kufanya dhambi. Kwa hiyo alirudisha swali huko huko kwako mtumishi, ila mimi naweza nikasaidia kama uko sehemu na kuna mtu yuko mbele yako, unaweza ukamuuliza ukamwambia, naomba unisaidie nielewe kabla sijasaini hizi paperwork, especially kama mambo ya hospitali, hutaki kusaini vitu ambavyo hujui. Vitu vingine wanakuambia kule vimewekwa kwenye fine print, kwa hiyo usipojua kitu kinaweza kikafanyika wakakwambia ndio ulikubali kusaini hapa, ulikubali kufanya hivi. Kwa hiyo ni muhimu mtu akakuelekeza, kwa sababu vingine vinaweza ukachukua hata siku nzima kusoma na kuelewa. Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana. Labda tu kwa manufaa ya wote tu katika mstari mmoja, nini kinachozungumzwa hapa? Kwa nini vinaandikwa vingi hivyo kama alivyosema dada Winnie katika software update kwa mfano, ama katika karatasi za hospitali?
Kinachoandikwa pale ni basically watu wanajilinda kwamba ukikubali hiki then yafuatayo yakija kutokea sisi hayatuhusu. That's basically what it is, right? Kwamba inaweza katokea hicho tunafahamu, lakini dada Winnie, labda nikurudishe, lazima nikukunje mkono. Kutoa kwako summary kama daktari kwa mtu ambaye labda hajui kilichoandikwa pale kitaaluma ama hawezi kusoma mambo yote yale, unampa kama summary. Hicho sio kinachoulizwa pale. Kinachoulizwa pale kwamba je, umesoma, si ndio? Do you agree with everything that is written there? Kwa hiyo this means kwamba yeye kapata dhambi na wewe umepata dhambi vile vile, kwa sababu hujamsomea the whole thing, umempa tu in general kwamba hapa wanataka kujua hiki, si ndio? Kwa hiyo bado una dhambi kama tukikaa katika swali la mtumishi Mangesho.
Sidhani kama itakuwa ni dhambi kwa sababu kunaweza kukawa na
Hujasoma the whole thing, hujasoma the whole thing. Swali pale chini inasema kwamba have you read and agree?
kwamba you have read and you have agreed.
You didn't do that.
Okay, basi tunatenda dhambi.
Basi tunahitaji toba katika mwisho wa siku, mtumishi Mangesho, kwa sababu wote tumekamatika katika sehemu kama hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi nilikuwa na mtazamo tofauti kidogo, na najua labda wengi mtashangaa na mtazamo wangu huu, lakini of course I stand to be corrected, wote tunajifunza. Okay. Kwa upande nianzie wapi kujibu hili swali? Kwa upande wangu mimi sasa, kama mimi ni kweli hatujasoma.
Uanzie pale pale kwamba unatakiwa useme kwamba umesoma na umeagree.
Yes.
Sasa swali lako umesema unavyo hit I agree, ni dhambi si dhambi?
Okay.
Tuanzie pale.
Right. Okay, sawa sawa. Kabla sijajibu hapo, dhambi sio dhambi. Tunaposign pale, basically tunawarelease wao from any responsibilities ambazo zitatokana na kile ulichokisign pale, kama ilivyosema kwamba wao wanajitenga, yani wana cover all angles. Na wakati mwingine umezungumzia hapo kwa nini inakuwa ni ndefu sana, yaani wana cover every angle. Kwa hiyo ni kweli sio sawa kutokusoma, lakini sidhani mimi kama mimi kwamba yani wewe okay, labda sema katika akili yako unaelewa kabisa kwamba nitakiwa, yani katika akili yako unaelewa kabisa kwamba hapa hao jamaa ninawarelease wao katika, yani unakubali ya kwamba kitakachotokea kitokee, kama kitakula kwangu wacha kile kwangu. Unakubaliana na hiyo, hata kama hujasoma, lakini unakubaliana na kile ambacho walichokisema wao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sidhani kama Mungu atakushikilia, atakukunja mkono, if I use that word, kama utakuwa umesign bila kusoma, kwa sababu tayari katika akili yako umekwisha kukubaliana na kuwa release wao kutoka kwenye any responsibility itakayotokea. Kwa mfano kama haraka haraka, mnajua muda umekwenda. Kwa mfano kuna ile software, kwa maana nyingine, kama simu yako ikiharibika kwa sababu software labda hujafanya hivi hujafanya hivi, then hautapata simu mpya. Hiyo ni whatever inakava vitu kama hivyo yani. Unaona? Kwa upande wangu mimi sidhani kama ni dhambi kama dhambi per se, as long as una general idea ya kile unachokifanya kwenye kusign zile karatasi ya kwamba mimi kitakachotokea kitokee, kama itabidi nilipe fine nitalipa fine, sina muda wa kusoma hizi karatasi, tusonge mbele. Unaona, kwa mimi huo ndio mtazamo wangu. Again, I stand to be corrected. Asante. Kwa hiyo sidhani kama ni dhambi, as long as katika akili yako unajua kwamba nina wa release hour from any consequences zitakazotokea.
Amen, amen.
Kwa maana nyingine, hata wakikujia uweze ukajitetea, msha sign, yeah, mshakubaliana nayo tayari.
Amen, amen.
Asante.
Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Sitomwita. Amen, amen. Karibu dada Glory, nimekuona.
Ninarudi kwa mchungaji Mangesho, samahani kwa sababu ni maswali na majibu na tunatamani kujifunza, na mara nyingi ukiona swali limeulizwa, kuna swali ambalo mtu anafahamu jibu, kuna ambalo hajui jibu. Hiyo ni mara nyingi anatamani na wengine wafahamu.
Swali kama nilimsikia vizuri, alisema ukipewa karatasi aidha ya hospitali or agreement za nyumba ama kitu fulani, ukasaini alafu hukusoma ukasema umesoma, ni dhambi, si dhambi? Umesema uongo, hujasema uongo. Ninapokuja kwa muktadha wa kusema umesema uongo, mimi huwa ninaamini kitu kimoja, kama kitu hukukifanya kama kilivyo, endeni umesema umefanya, nitasema ni dhambi. Lakini ninarudi kwa kaka yangu Mangesho kwamba mahali kama kweli alivyosema dada Winnie, labda ni unaingia theater na unatakiwa usaini kwamba mfano nimeutumia, ninapoenda theater ninaweza nisiamke au nikaamka. Umekubali kuingia theater ukasaini chochote utakachofanyiwa umekubali. Hiki kitu ukitolewa figo ukabaki na figo moja, kuna madhara 1, 2, 3, umekubaliana na hayo madhara, ukasaini kwamba ndio nimekubaliana na hukusoma. Utakaporudi ukawa mzima, ukaanza kupata shida, ukaja ukasema kwa nini hamkuniambia vizuri, utakuta shida iko kwako. Mimi ninachotamani ni hili neno litumike kwamba nimekubali kwamba nilisaini na sikusoma, hiyo ni dhambi. Ulikuwa unafahamu vizuri sana hicho kitu, lakini kitu alichokieleza dada yangu Winnie, wengi tunakifanya. Kuna vitu ambavyo hatuvielewi, lakini kwa sababu ya kurukaruka tu na tukurahisisha maisha na tumeishi kabisa kwa neema za Mungu na rehema za Mungu kwamba hatuangamii, wengi tunapitia hapo. Kwa hiyo kaka Mangesho, ninaomba niseme kwamba ukikubali kwamba nilisaini na ukusoma, tukubaliane ni dhambi kama Wakristo.
Hakika.
Yaani kama Wakristo tunapotaka kupigia mstari wa Kristo, wa Wakristo waamini, kila kitu ambacho umeambiwa ukitende na hukutenda ni dhambi.
Amen.
Lakini kuna ule ufahamu, hapo ni neno lingine, ni jambo lingine, aidha kwa sababu ya elimu ndogo au kwa sababu hatufahamu au kwa sababu ya kukosa uelekezi. Hiyo ndio kitu kingine tunaweza kuongea. Asanteni.
Amen, amen. Sana sana katika hilo nitalimaliza hilo kwa hivi sasa. Swali la mwisho hili lilikuja tu studio na nitaliuliza hii jinsi lilivyoandikwa, then nitamkaribisha mchungaji atalijibu, nafikiri imekaa kiuchungaji, and then atatualishia kipindi kwa sababu ya muda. Mchungaji Reverend Dr. Abson wa mtu naomba kujua, na nafikiri swali imeenda vizuri kabisa kwa sababu ndio sikukuu hiyo. Naomba kujua hii sikukuu ya Christmas tarehe 25 Disemba imetoka katika Bible ama ni mapokeo ya mfalme wa Kristo wakiwa na imani na ushirikiano mzuri na kuamua kuichagua hiyo tarehe. Kwa hiyo nikijaribu kuparaphrase, hii tarehe 25 tunaita Christmas, ndio siku yenyewe ama ni siku ambayo ilikuwa imewekwa tu kwamba sio siku halisi ambayo tunaichukulia katika maana hiyo tunaichukulia kwamba ni siku ambayo amezaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe kujibu swali hilo, na ukiwa pale pale basi utaingia katika kuisha kipindi kwa sala jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Ukweli ni kwamba tarehe 25 sio labda ile tarehe exactly ambayo Yesu amezaliwa, lakini wanahisi pengine itakuwa between December na April, hapo katikati ndio inawezekana kilikuwa kipindi ambacho Yesu amezaliwa. Lakini kuna vitu vingi ambavyo wazee wetu wa imani, Church Fathers, walivipitisha, na hicho ni kimojawapo. Walipitisha pia vitabu gani ambavyo wanakubali viingie kwenye Biblia, kwa sababu watu wengi waliandika vitabu vingi, lakini walichagua baadhi ya vitabu ambavyo walisema hivi viingie katika Biblia yenye vitabu 66. Sasa mambo mengi wazee wetu waliotutangulia walichagua, ikiwemo pamoja na hiyo siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
vitabu gani vingie kwenye Biblia na mambo mengine mengi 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 mengi. Kwa hiyo niseme sio tarehe rasmi, lakini ni tarehe ambayo kanisa liliamua kusherehekea kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na labda wakati uko hapo hapo, inaonekana kama hatuna tarehe halisi, but je, tuna ka bracket kwamba tuna inavyosemekana alizaliwa between mwezi huu na mwezi huu labda.
Nimedokeza hapo na nadhani pengine ulipotea kidogo, nilisema between December na April.
Amen. Amen.
Lakini pia ni jambo ambalo tukaliangalia zaidi, lakini within that time frame.
Amen.
Na wanapo na mara nyingi wanapoangalia vitu kama hivi, kwenye swala hilo waliangalia tu kwamba Yesu alizaliwa kwa ajili ya kutukomboa.
Asante sana.
Hiyo ndio ilikuwa main kitu ambacho ni major, lakini hiki kingine cha tarehe hakikuwa kitu ambacho labda ilibidi wakichimbue sana mpaka wapate exactly, japokuwa I'm sure kuna watu ambao kama Orthodox wanaweza wakawa wanajua tarehe kamili, kwa sababu wao Orthodox Christmas wanasherehekea siku nyingine na makundi fulani fulani yanasherehekea siku nyingine ambazo wanaamini hizo ndio siku au ndio siku halisi aliozaliwa Yesu. Basi baada ya kusema hayo, amen, asante sana.
Amen.
Ni washukuru watu wote wa dawati zima la Bible Study chini ya Afrika Mgai Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili, tuende kwenye declaration yetu ambayo ni kumshukuru Mungu kwa kusimama na madhabahu yetu ya outreach tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa, mwaka mzima. Amesimama na viongozi wetu wa state, viongozi wetu wakuu, amesimama na wahubiri wetu, amesimama na watu wanaotutafutia data, amesimama na mada zetu. Kwa hiyo tuende kwa dakika moja tukamshukuru Mungu kwa kusimama na madhabahu yetu ya outreach, alafu baada ya hapo nitatoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema tukikushukuru kwa kusimama na madhabahu yetu ya outreach tangu Januari.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tunakuja mbele za uso wako tukikushukuru na kusema asante kwa ajili ya madhabahu ya umoja. Mungu, asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja na sisi Mfalme katika madhabahu ya Outreach.
Tumeuona mkono wako ukiwa juu yetu ukituongoza, na sasa Bwana tunakuja kukushukuru.
Tumekuona Mungu ukitutetea, tumeona Mungu ukitupigania. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante Bwana.
Umetupa walimu wa kutufundisha, umetupa viongozi wa state ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana.
Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu.
Baba na Mungu wetu, umetupa viongozi wetu wa taifa.
Baba, pokea sifa. Mungu, tunasema asante Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tumeuona mkono wako katika kila eneo, na sasa Bwana tunasema asante.
Asante Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu Baba, kwani Mungu tusingeweza pasipo wewe, tusingeweza pasipo nguvu zako Bwana.
Mungu, endelea kututumia, endelea kutushika tunapoendelea kuifanya kazi yako mada mchana, tunakuja mbele tukuweza kuifanya kazi. Basi Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, pokea sifa. Baba, tunakutukuza. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo.
Baba na Mungu wa rehema, ninaomba na kushukuru.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen,
Amen.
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 amen. Hallelujah.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza vizuri katika declaration ya mwezi huu wa 12 na kwa kutupa summary na nasaha zako kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Shughuli za kipekee zilizotokea wote ambao tumeweza kupata nafasi ya kushiriki siku ya leo. Kumbuka ilikuwa ni nafasi ya mwisho kwa mwaka huu ya kuweza kuingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Dakika 90 tumezitumia vizuri kabisa, tumepata midahalo kama 24 kwa maana ya discussions. Dada Messi Lazaro tunakushukuru kutoka pale Connecticut kwa michango yako mitatu. Mchungaji Elisa Mangesho kwa Changizo zako 5. Brother Allen wa Houston changizo zako 2, Bibi Favor wa Illinois changizo yako 1, mchungaji kiongozi wa makanisa mmoja, Reverend Absalom Nasuo kwa changizo 3, dada Josephine wa Houston changizo 2, Mwalimu Sofia wa Florida changizo 1, dada Olivia wa New Jersey changizo 1 kwa siku ya leo, mama mchungaji Anet Kampangalamuna kwa machangizo 2 kwa siku ya leo, dada Glory kutoka pale Arusha machangizo 3, dada Winnie, Dr. Winnie kutoka pale Washington State kwa changizo lako 1, na lile swali moja jina kapuni kuhusiana na Christmas, popote pale ulipo kwa changizo hilo. Kipindi kingine cha namna hii cha maana ya maswali na majibu kitakuwa hewani Januari ya 25 kwa sisi tuliopo huku Marekani. Itakuwa ni Januari 26 nyumbani kule East Africa, tukutane tena. Lakini tutakuwa na kipindi kingine wiki ijayo Alhamisi, itakuwa ni kipindi maalumu ambacho utapata kwanza ripoti ya vipindi vyote vya mwaka huu, lakini utapata nafasi ya kushirikiana nasi katika dawati la Umoja wa Bible Study kwa kutuletea dukuduku lako, yale topics ama masomo ambayo unatamani yaweze kufundishwa katika ule mwaka ujao wa 2024. Na kama unasikiza vizuri kwa siku ya leo, tayari tumeshapata swali moja ama topic moja la mbingu, kwamba iko moja, iko zaidi ya moja. Kwa hiyo tutafuta mwalimu ambaye ataweza kufundisha katika hilo. Naam, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mugaya Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu cha mwisho kwa mwaka huu wa 2023. Na kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwezi wa vipindi vingine vinavyojia kwenye sana ya Makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida ya saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Dawati linalotakia wote amani ya Bwana, heri ya Christmas kutoka dawati la Umoja.
Amen.
Amen. Na wewe pia.
Amina, na wewe pia mtumishi.
Amen, amen. Kutoka kwetu na familia zetu kuja kwenu na familia zenu pale mlipo. Celebrate Christmas, usisahau kwenda kanisani kwa sababu hii ni sikukuu maalum kabisa kwa sisi wa Kristo. Kwa hiyo popote pale ambapo utaweza kwenda kanisani, basi tafadhali fanya hivyo, na tukutane tena wiki ijayo. Amani ya Bwana, usiku mwema.
Amen.
Amen, amen.